Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Nahmaduka nastaghfiruka wa natubu ilayka ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na Surat Al Haqqah na jana tulisimama katika aya 40 41. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Azza wa Jalla anasema kwa kiapo, fala uqsimu bima tubsiruna wala wama la tubsiruna innahu laqawlu rasulin karim. Hii kauli mnamsikia yeye, hajasema Mwenyezi Mungu kalamullah inajulikana, sio mushrikina, ahad min almushrikina istajaraka faajiru hata yasmaa kalam Allah. Akitaka ulinzi yote atakawashirikina kwako wapokee, walindeni na mpaka wasikie maneno ya Allah, kalam Allah. Kwa hiyo kalam Allah. Lakini anapotaja kauli hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inainasibisha na mtume katika mitume yake, wajumbe wake, ikiwa mtume kwa ajili ya watu au Jibrili malaika kwa ajili ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu laqawlu rasulin karim. Na ikiwa masala kiapo ni si kwa ajili ya ni kwa ajili ya kauli hii, maneno haya ya Qur'ani ndio yanayozungumza sasa hivi kwa hizi aya zinazofuatia, innahu laqawlu rasulin karim, ndio kwa maana ikaja wama huwa biqauli shair, kwa sababu mnamtuhumu, mnamsingizia kama ni kauli ya yeye mshairi huyo. Semeni mwandazimu, semeni mchawi, semeni mshairi, semeni kuhani. La, huwa yote haya sio, bali ni yeye kapokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama huwa biqauli shair. Na tumesema Mwenyezi Mungu anasema katika hawa washuara, katika sura Shuara, wana washairi hawa washuara yattabi'uhum alghawun, wanaporojoka tu bwana, wala sisikie bwana. Na wenye kuwafuata ni wale wapumbavu kama wao, wenye kupenda maneno, katunga mashairi mazuri. Kwani wanasema nini? Alam tara, huoni annahum fi kulli wadin yahimun, katika kila bonde wanatangatanga. Na hapa sema mabonde ya ardhi, yani mabonde haya ya aqwal na fikra na shi'r, katika shairi fani mbalimbali wanaingia katika mambo haya, mambo ya mapenzi, mambo ya ushujaa, mambo ya ukarimu, mambo yanataja mambo kila hii. Wengine walevi, maanake walevi mpaka wamekufuru hata Qurani, si vizuri kusema ma qala Allahu wailu lilmusakirin, astaghfirullah. Hajasema Mwenyezi Mungu wale wao walevi, wasema wailu lilmusallina, unaikata haya mbaya sana. Wamesema hayo, nasema sijui kauli kama hii kufanya maskhara na Qurani pia ni mbaya sana. Wale wao wenye kusali taibu alladhina hum an salatihim sahun, kamilisha sio kate Amar Khayyam huyo inasemekana ndio alisema maneno haya. Kwa hivyo shairi mbali na Qurani mbali, na Mwenyezi Mungu anatetea Qurani yake. Shuara hawa wanatembea katika kujisifu tu na madh na hija. Madh kumsifu, hija kuponda na kusema uovu uliokuwepo katika watu wengine na alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, yani wanatangatanga katika nini, mabonde ya maneno na lugha na fani mbalimbali na mambo haya wanatembea na tena basi nasema wa annahum yaquluna ma la yafalun. Mwenyezi Mungu anatufichulia kwamba mashairi hawa wanapotunga wanasema tu maneno, lakini hasa wanasema yale wasioyatenda. Illa alladhina amanu, katika mwisho wa sura Shuara yanatajwa maneno isipokuwa wale walioamini. Na Mtume sasa alikuwa na mshairi wake Hassan ibn Thabit, lakini Mtume hajawa mshairi na Mwenyezi Mungu anamtetea anasema wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa ila dhikrun wa qur'anun mubin, kama ilivyokuja katika sura Yasin. Hatujamfundisha mashairi wala haimpasiki yeye kujua shairi. Kwa hivyo, kwa sababu ukitia shairi khalas tutaanza kuiponda Qur'ani. Hai wapi haki na batil? Hii moja haki moja batil, Na katika mashairi hasa ukitizama Mtume saa sallam Alikuwa si mshairi wala hajui, na maneno anapandisha, atanguliza, akirejesha moja nyuma, akitaka kuiga kama mtu shairi la mtu hataweza hata kuyapanga yale maneno katika shairi, lakini kasema inna min ash-shi'ri la hikma, kwa wale walioamini. Na akamchagua mshairi wake Hassan ibn Thabit misikitini, walikuwa misikitini wakikaa anaambia hadha Hassan, lete maneno, mjibu huyo Yahudi mmoja amesema maneno mabaya juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjibu. Akamjibu na hivi. Kwa hivyo alikuwa naye mshairi wake, lakini yeye mwenyewe si mshairi. Siku alosema ubeti uliokaa sawa mara moja tu, anasema muarikhin, watu wa tarikhi wanasema mara peke yake anasibu katika shairi wakati wa vita vya Hunain, na watu wanakimbia, akawa anataka kuwaita kwa ushujaa na kuwahamasisha, akasema rudini, rudini, msiogope. Wanakimbia maanake vita viligeuka. Ndio wengi wao. Wa yawma Hunain idha ajabatkum kathratukum, hakikusaidieni kitu. Wadhaqat alaykum al-ardh bima rahubat, ardhi imeiona dhiki, jua ukubwa wake wote. Kisha sasa tawallaitum mudbirin, mkawa mnakimbia mnakimbia. Mtume sasa akanapiga kelele, ana rasul la kadhib, ana ibn Abd al-Muttalib. Imekuja kwa utamu, ubeti mzuri, ana rasulu la kadhib, ana ibn Abd al-Muttalib. Watu wakaanza kurudi, na ami yake Al-Abbas ana mwenye sauti kali na hodari wa kusema, akawa anavuta vuta tena, wakarudi wakaendelea kupigana mpaka ushindi kwa wao, lakini mwanzo walikuwa wanakimbizana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawa mshairi, lakini alisema maneno inna min ash-shi'ri la hikma, inna min ash-shi'ri la hikma. Wale walioamini na wakawa wanatoa mashairi, mashairi yao yanakuwa ya hikma ndani yake. Kwa hivyo wao walimtuhumu kuwa ni mshairi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu akasema ma allamnahu shi'ra, wama allamnahu shi'ra. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam inna min ash-shi'ri la hikma, lakini yeye hajatakiwa achanganye baina ya shairi. Mwenyezi Mungu hajamjalia kuwa mwenye kutunga mashairi hodari, la, abebe moja tu, nayo Qur'an katika moyo wake na afundisha watu Qur'an. Wama yanbaghi lahu, kwa nini achanganye shairi maneno ya binadamu ya kusifu wasfa unaopindukia paka? Maanake mashuara mahodari kwa imagination, kwa kubuni na kuwaza na kutoa maneno ambayo hata mengine hayana ukweli uhakika, lakini mahodari kwa kutakhayal, kwa kuimagine wakatunga maneno. Alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asdaqu kalimatun qalaha sha'irun kalimat Labib, neno lilokuwa la kweli katika mashairi wakati wa jahilia kabla Uislamu, alisema ukweli hasa kauli ya Labib. Huyu Labib katika Labib ibn Rabia katika vigogo wa shairi jahilia, akasema nini? Ala kulli shay'in ma khala Allahu batilu, ala kulli shay'in ma khala Allahu batilu, kila kitu ukiwacha Allah pembeni basi kila kitu ni batil. Uende ukasibu, ukaenda ukasema uongo, uende ukaleta ukweli uongo ndani yake. Na binadamu wanakosa, kule binadamu khata wa khairu khata'ina tawwabun, lakini kauli ya Mwenyezi Mungu kauli haq ambayo inatetewa kwa aya zinazokuja baadaye. Kwa hivyo wakasema huyu shairi tu, mshairi huyo bwana, si maneno ya Mwenyezi Mungu. Wapi shairi na wapi maneno ya Qur'ani? Maneno mashairi wamesema am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raiba almanun, au wanasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni shairi huyu, tunamsubiri tu dunia imkamate dahari huyu aondoke duniani. Hivi ndivyo wanavyosema kwamba nini? Kwamba huyu mshairi tu. Am yaquluna sha'irun, wanasema kwamba huyu shair, natarabasu bihi, tunamvizia vizia, tunamsubiri, tutakuja siku atakufa. Natarabasu bihi raiba almanun, hawadith dahr. Unajua wakati una mambo yake, matukio yake ya wakati, taqallubati zaman, mambo wakati unabadilika. Zamani alikuwa mzima, sasa hivi zama dhaifu, hahe hohe, kesho tunaondoka duniani. Hiyo ndio maana yake nini raiba almanun hapa. Kwa hivyo hatudumu, mtu naye ataondoka duniani, itakuwa maneno yake itasahaulika. Hivyo ndivyo walivyosema kuhusu Mtume saa sallam, walikuwa wakisema tunamsubiri tu. Mwambie na wewe pia, kul tarabasu, nye msubiri nife, fa inni maakum, na mimi pia pamoja na ninyi minal mutarabisina, katika kungojea na nyinyi mtaondoka. Kwa hivyo kuondoka sote, sio mimi tu.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sio mshairi, na mashairi kama tulivyosema yanaweza kuwa ni kwa nini wakasema kwamba yatabi'uhum alghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, wanatangatanga na kusema maneno fani mbalimbali ya lugha na nini na kuchezea lugha. Hawa mashuara almushrikina ndio wanaongua hivyo, sio mashuara min almu'minina. Shuara almushrikina shaghalahum ash-shi'r, umashughulisha mashairi an alquran, an simaa alquran, hata wakawa hawataki kusikia Qurani, wadukhulu fi lislam, hawataki kusema uongo tu. Na mmoja katika mashairi katika karne ya 4 ya Hijri, katika miaka 350 na ngapi, moja shairi Almutanabbi anaitwa huyo, imemua ubeti wake mwenyewe, kwa sababu yeye kasema na kauli ya uongo, anapenda kujisifu uongo. Katika shairi kuna madh, kuna nahija, na kutaja madh kumsifu, na hija kuponda, kuponda na kutaja sifa mbaya za kitu chochote au mtu yoyote, na kwa hija. Kwa hivyo alimponda mtu mmoja na ikawa sababu ya kifo nini? Shairi lake mwenyewe limemua, halijanua qatar ma qatari illa kalami, maneno yake mwenyewe. Amesema nini kwa kujisifu? Amesema Almutanabbi, alkhailu wallailu walbaidau ta'rifuni والسيف والرمح والقرطاس والقلم. Ubeti wake asema alkhailu, farasi kwa vita, wallailu, na usiku kiza, walbaidau, na jangwa la kiza totoro la kutisha mbele yako huoni chochote. Hayo yote nanijua, taarifu ni nanijua ushujaa wangu. Ushujaa gani? Anaelezea namna gani ushujaa. Alkhailu, farasi ananijua, nikipanda farasi adui hakai mbele yangu. Walailu, usiku nanijua, usiku watu wanaogopa usiku, wanakaa wanajificha. La wallahi, usiku wote natangatanga na niko tayari kupigana vita na usiku, anasema. Alkhailu wallailu walbaidau, na jangwa kubwa lile, vast desert, anasema lile nanijua, yote haya nanijua, taarifu ninajua ushujaa wangu. Alafu akasema wasaifu, na upanga unanijua ushujaa wangu, warumhu, na mkuki unajua ushujaa wangu, walqirtasu, na karatasi, walqalamu, karatasi na kalamu unajua ushujaa wangu katika kuandika, uhodari wangu katika kuandika. Kajisifu kwa kila kitu hapo, hodari wa kupigana vita, haogopi kiza, haogopi chochote, anatangatanga na kutembea popote. Haya na yote haya yote yananijua, sio? Tazama manake washairi kwa maneno, farasi ananijua mimi, usiku nanijua mimi, kiza kinanijua mimi, na nini nasema, upanga unanijua mimi, mkuki unanijua mimi, karatasi na kalamu zinanijua, yani kwa ushujaa wangu na uhodari wangu wa kila kitu. Hakuna sifa zaidi tena kuliko mtu kujisifu namna hivyo. Kwa hivyo Mutanabbi kasema maneno hayo, ikawa yeye alisema maneno kuhusu mwanamke mmoja Dhabba al-Asadi. Ikawa katika ndugu zake huyu bwana mmoja ambaye anaitwa nani aliyemua Fatik ibn Abi Jahl Asadi. Fatik mwanawe yeye ndo aliua, akaambia anta alqail kadha wa kadha kadha. Haya basi tuoneshe ushujaa wako. Wewe umesema shujaa na uogopi kiza na farasi na kujua, njoo. Akaambia sasa nishakufa, hawezi kukimbia, ikabidi akae apigane, akauliwa. Hivi ndio hivyo ilivyokuja nini mashairi, mwisho uishe hivi. Na hawezi kuwa mashairi maneno kama haya Qur'ani abadan. Kwa hivyo Allah anaposema katika aya hapa, wama huwa biqauli shair, haya si maneno ya shair, innahu laqawlu rasulin karim, maneno haya yameshushiwa na Mwenyezi Mungu, ikawa anakufundisheni Qur'ani hii, anakufundisheni mtume. Kwa hivyo hapa innahu laqawlu rasulin karim, hakika haya ni maneno ya mjumbe aliyokuwa mtukufu, aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu kwa kupewa dhamana kubwa ya kushushiwa wahi. Kwa hivyo kauli hii anayokupeni sio kauli yake mwenyewe binafsi, kauli iliyoteremka kwake. Innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqauli sha'ir, wala si maneno ya shairi. Na washairi mnawajua vizuri katika nini, kubobojoka na kusema maneno wasiokuwa na maana, maneno ya kujisifu na kuponda watu wengine, maneno ambayo ya kutunga na kubuni na mawazo Maneno ya kuonesha hodari katika kutumia maneno. Wama huwa biqauli shair, wala si maneno ya mashairi. Qalilan ma tu'minun, ni machache sana mnayoyaamini. Qalilan ma tu'minun, ni kidogo sana mnayoamini. Yaani maneno ya shairi, mshairi tule anatudanganya kwa maneno tu hodari, lakini ukweli hamna hata tone, yote uongo mtupu. Anajisifu, majisifu katika maneno yake kupanga. Na zamani walikuwa wakiingilia makhalifa, khalifa muslimin, wanakaa jalasati za mashuara wakiwa wanapenda, anakuja mtu na mashairi ya Kiislamu, wakati mwingine wanasema maneno mazuri mazuri, haya mpeni mfuko moja miata dinar, 1000 dinar, wanapewa mapesa chungu zima. Kwa hivyo walikuwa wanashindana katika nini? Katika mashairi. Problem kubwa ni kwamba ukishughulika mashairi sana mpaka utaiacha Qur'an, hutoipa haki yake. Kwa nini? Lakini watu walikuwa hata wakati ule walikuwa hawana mambo mengi ya kidunia ya kuwashughulisha, walikuwa zaidi maneno, mashairi, Qur'ani, hadithi, wanasoma sana. Ndio karne za mwanzo za zamani zilikuwa ziko mbele. Kwa hivyo ukitizama kwamba wama huwa biqauli shair qalila ma tu'minun, imekuna maana mbili katika kauli qalila ma tu'minun, ni kidogo mnayoamini, kwamba maneno yao mengi ni uongo, ukweli ndani yake mna kidogo, kauli shair. Na unajua kwamba nini, haya uongo tuamini. Katika kujisifu anapindukia mipaka katika sifa, katika kuponda anapindukia mipaka katika kuponda, hawasemi haki na haki. Kwa hivyo qalila ma tu'minun, au ni kidogo wenu kati yenu nyinyi ambao wenye kuamini katika haya mambo yaliyoshuka Qur'ani hii, ni kidogo wenye kuamini, mmeshughulika na mashairi tu na uongo. Wama huwa biqauli shair qalilan ma tu'minun, ikiwa idadi ya watu ni kidogo wenye kuamini, au ikiwa mengi katika wanayosema ni ya uongo, lakini mnaoamini hasa ni kweli ni kidogo, qalilan katika yale maneno. Kwa hivyo imepatikana maana zote mbili, Maana kwamba ni kidogo katika haya mnaamini, kwa sababu mnajua washairi ni waongo, kidogo tu ndio wamesema kweli, na washairi waumini ndio kweli wamesema kweli, wanatumia Qur'ani na ibra na mazingatio yaliyo katika Qur'ani, wanapangia maneno yao wenyewe na kusifu zaidi kwa njia nyingine. Kwa hivyo kama waliosema shairi Labibu alisema nini? Alisema kwamba katika ukimwacha Allah hakuna chochote kilichokuwa cha haki, vyote ni batil. Tumesasaka sasa, ala kullu shay'in ma khala Allahu batilu. Shairi Labibu hili, kila kitu hakuna cha haki ila Allah tu huwa alhaq, na maneno yake ni haki, kila kitu ni batil. Na ikawa kusema la ilaha illa Allah kwa upande la ilaha illa Allah wallahu al-ahad as-samad, yeye ndio ni mkweli, yeye ndio aliyekamilika kwa kila jambo subhanahu wa ta'ala. Na katika mashairi ikiwa ni kidogo mnaamini, kwa hivyo mashairi wengi, shuara wengi ni waovu na maneno yao ya uongo na kujibizana, na wala katika kutetea tena kwa kiapo hiki, fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin, wala sio kauli ya kuhani, sio kahin. Wamsingizia kuwa huwa kahin, huwa nini, shair, huwa sahir, huwa majnun, yote walikuwa wakitajataja. Na siku walipokusanyika jamaa, watu wajumbe kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kwa hija, tukamate neno moja tuseme kwa huyu Muhammad anatangazia dini yake, tuseme nini? Wakamwambia Walid ibn Mughira, akaambia Abul Walid, tuambie tuseme kauli moja, wewe ndio mtu mwenye hikma, tuseme nini kuhusu Muhammad? Leo tukisema huyu asema huyu mwendawazimu, akasema huyu mshairi, huyu akasema huyu mchawi, huyu nini, tutakuwa tunagongana. Sasa tumfuate nani? Wageni wanapokuja wanasikia huyu anasema yule mwendawazimu hana sifa za mwendawazimu, yule anasema mshairi. Tunajua kama hajawa mshairi hata siku moja. Sisi tunajua hivi mwendawazimu si mshairi, sio nini, sio kahin. Makuhani wanapokea pokea maneno kwa mashetani, maneno ambayo yasiyojulikana, kama jana tulivyosema abrakadabra, mambo jambo, mambo ambayo yani abstract hajulikani, mambo ndani wanasema maneno nini, anasema huyu. Huwezi kukumbuka chochote anachosema. Qalila ma tadhakkarun, ni kidogo sana mnaokumbuka. Wanasema maneno yasioingia akilini, alafu akudanganyeni, itatokezea hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, mashetani.
Na hawezi kuwa kwamba huyu kahin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe anatukana na mashetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na mashetani ndio wanawategemea hawa makuhani, kahin hawa wanategemea shetani kuwapa habari wanapofika katika maeneo ya kuibaiba, kutega sauti na kuibaiba maneno kwa malaika, maudhi istiraq sam'i walikuwa wanafika. Lakini baada ya kushuka Qur'ani, Mwenyezi Mungu amelinda juu huko, kama sura Jini utakaposoma sura mbele namna gani wanasema tumelasnahu nini, tumeona nini, tumeona harasan shadidan wa shuhuba. Surat Jini tutaposoma, hatuingili sasa hivi, lakini utaona kwamba namna gani ikawa hawezi kupata kitu mashetani baada ya kushuka kwa wahi. Na hapo tena wanamsingizia Mtume, mara anasema shair, mara anasema kahin, wama huwa biqauli kahin. Hayo maneno anayosema maneno ya kahin kweli, nyinyi mnajua zamzamati yao na ghumudhat, maneno yasiofahamika barabara, wanasema maneno ya chungu zima, alafu wanakuambieni nimepewa wahi umenishukia hivi na hivi na hivi, uongo. Kwa hivyo sio maneno ya kahin, wama huwa biqauli kahinun qalilan ma tadhakkarun. Ni mnayokumbuka ni kidogo, kwa sababu hasemi kitu kilichofahamika. Na yeye mnajua msemo wake, fasaha lugha yake anapozungumza. Muhammad mwenye akili, aqli rajih, akili nzito ilo yenye na uzito wake katika maneno yake anasema. Kwa hivyo la si mwendawazimu wala si muongo wala sio nini mshairi, lakini semeni yeye ni sihr. Alivyoambiwa tuseme fakara waqaddara thumma qutila kaifa qaddara thumma nadhara thumma abasa basar thumma adbara istakbara faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Yani sihr inaathiri kweli kweli, mtu akisikiliza tu pale pale anaathirika, anamfuata. In hadha illa qawl bashar, maneno ya binadamu, si Qur'an. La, Mwenyezi Mungu anatulia kwa kiapo, fala uqsim bima tubsiruna ma la tubsirun innahu la qawlu rasulin karim. Na kauli tumesema sio kalamu, kalamullah qaulu rasul, kwa Rasul Jibril kumteremshia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kauli ya Muhammad kuwafikishia waumini mpaka siku ya Kiyama, akabakia maneno haya, basi ma huwa biqauli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun, bali nini? Tanzilun min rabbil alamin. Haya maneno ni uteremsho, ni ufunuo utokao kwa Mola Rabbul Alamin, min rabbi alalamina, kutokana na Mola na mlezi wa ulimwengu wote, walimwengu wote wa kila aina. Ulimwengu mmoja mmoja kaumba Mwenyezi Mungu, ulimwengu wa binadamu, ulimwengu wa nyama, ulimwengu wa ndege, ulimwengu wa samaki, ulimwengu wa vitu vyenye uhai wote, wadudu wadogo wadogo, ulimwengu wa microbes na virus na sijui nini na germs na ulimwengu wa vitu viduchu kabisa visionekana hata kwa electronic microscope, na ulimwengu wa majarat, outer space yote hiyo, nyota na vitu vyote vilivyokuwa magalaxies na manini yote hayo, universe, ulimwengu wa the whole alam, universe nzima, venye uhai, visiokuwa na hai, venye kuonekana, visionekana, huwa rabbul alamin, walhamdulillah ala dhalik. Alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu rabbil alamin ni yeye, si mwingine aliumba. Ingekuwa wengine ingekuwa mbone binge, mambo magumu angekuwa, lakini rehema zake na fadhila zake na kupenda kile alichokiumba Mwenyezi Mungu na kuonea huruma na rehema zake, la nasema alhamdulillah. Hii ndio maana alhamdulillah rabbil alamin. Unataka kujipendekeza kwa Mola wako, sema alhamdulillah rabbil alamin kwa wingi, sema subhanallah kwa wingi, mtakase Mwenyezi Mungu, mtukuze, sema alhamdulillah, sema Allahu akbar min kulli kabir, chochote ulichokiona kubwa chako, la kubwa kama nini mbele yako, wallahu akbar. Kuna katika sifa za kusema kabir, akbar, al akbar, big, bigger the biggest. Unapolinganisha viwili, hichi kubwa kuliko hichi. Tayeb, mbona imetumika uslub Allahu akbar bas, akbar min madha? Hajasema al akbar. Ukisema Allahu al akbar, the biggest, yani sasa wewe umemweka Allah na umelinganisha na viwili vilikuwa kikubwa na kikubwa kidogo zaidi, yeye ndio mkubwa kabisa. Imeshaingia nini hapo? Ushirikina. Allahu al akbar, the biggest. Hiyo akbar kabiri iko wapi na akbar iko wapi? Hata unanipa al akbar mkubwa kabisa, big big iko wapi? Unasema the biggest. Hapo utakuwa nini? Kushirikisha katika sifa za ukubwa. La, Allahu akbar.
Ni usafi na ushirikina. Kwa nini Allahu Akbar? Superlative degrees hutumii, unatumia comparative degree, eh? Akbar kwa kila jambo, kila unalochukua, unalijua, unaliona, Allahu Akbar min dhalika. Kazi yako Allahu Akbar min amal, wacha kazi ya kasari. Allahu Akbar min kulli kabir. Pata maana hapo? Hiyo ndio maana Allahu Akbar, eh? Allahu Akbar min kulli kabir, hapo umempa sifa zake kuliko kusema al akbar, eh? Kwa hivyo hapa tanzilu min rabbil alamin walhamdulillah rabbil alamin, ni uteremsho huu kutoka kwa Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa ni uteremsho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunasema kwamba la huwa qawlu shair tafhamunahu, wala sio kauli ya shairi aliyosema yeye, ni teremsho kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mambo mnayajua na mkaa mengi hamuyamini kidogo tu, qalila ma tuminun, wala sio kauli nini zamzamati wa ghumudhati kahin ya uongo uongo na kuporojoka tu bilghaibi, wakwambieni mambo ya ghaibi, eh. Kwa hivyo la huwa kauli shair ambayo mnajua mnakataa kuamini, wala biqauli kahanut, makuhana hawa ambao hamfahamu ila kidogo. Hadha kalamun rabbaniyun, kalamullah. Kwa hivyo hapa ndio ukizama sasa wewe maneno haya, lau nadharta fi alqurani, wanakuambia mashairi haya, ukitazama Qurani utaionaje? Abadu ma yakunu min ash-shi'r, iko mbali kabisa na maneno ya shairi na mashairi, iko mbali kabisa na shairi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake mna vitisho, mna kemeo, mna hidaya, mna uongofu, mna ibada, mna maadili, mna tabia njema, mna shifaa bima fi sudur. Najua yote haya kalamullah. Unapata utulivu ndani yake, unapata kinga ndani yake, unapata maelezo mazuri mazuri, unapata mafundisho ya kila aina, unapata takwa, unapata khushu, unapata kulainisha moyo, unapata kusisimka na moyo. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, wakitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zinapiga hivi. Unapata kujua haki na kuijua batili ukajitenga nayo. Hadha huwa alquran. Uko wapi na shairi? Hebu niambie. Mbali kabisa na shairi. Innahu tanzilun min Allah, Allah al-Aziz. Subhanaka ya Rabb. Tanzilu min rabbil alamin, ni teremsho kutoka kwa Mola viumbe vyote. Na kwa nini nimetaja rabbil alamin? Kwa sababu yeye ni Mola na mlezi wa kila kitu alichokiumba, na kila kilichokiumba lazima ichukue maelekezo kutoka kwake aliyeumba. Na kwa hivyo kuteremsha Qur'ani ni kuleta maelekezo yake. Ikiwa kwa binadamu, angelikuwa jini kasikia, basi kama walipokuja nafara min aljini, wakasikia maneno ataja, wakakaa wanasikiliza, wakatega sikio katika sura Ahqaf, na alafu baadaye kusikiliza wakatoka, wala mudbirin, wakaenda zao kuambia zao, jamani, tumesikia kauli imekuja baada ya Musa, maneno yaongoza kwenye kunini, kwenye dini, kwenye haki, ajibu dai Allah, mjibuni. Wakaamini majini kabla binadamu. Huku kenda wapi huku Taif, kenda kupigwa mawe huku na kuumizwa, akarudi. Lakini wakati wanarudi njiani majini wakaamini kabla wao. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, kwa sababu kila alichokiumba anatupa hidayah na kutuelekeza, kwa sababu yeye aliumba anajua kipi chenye manufaa na kipi kisichokuwa na manufaa. Kwa hivyo Rabbil Alamin ndio aliyoteremsha maneno haya, na kwa hivyo kila kitu ndani yake, kila neno, kila harufu ni haki, hakuna batil ndani yake, kila neno ina mwongozo ndani yake. Fabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.